Clouds TV tunakupa habari kwa umakini mkubwa unaoambatana na umahiri mzuri na habari zenye ubora wa hali ya juu kihabari. Clouds TV ni nyumbani. Clouds tunakufungulia dunia kuwa unachotaka.
Leo ni siku ya 29 ya mwezi wa 8 mwaka 2019 na hapa ni Clouds Habari. Kati ya vitu ambavyo tumekuandalia leo, watoto 220 wamefanyiwa huduma ya tohara salama. Lakini pia watu waandamana kwenda ubalozi wa Afrika ya Kusini hapa jijini Dar es Salaam. Nini kimejiri hapa hapa katika Habari Clouds? Waziri Mkuu Uingereza pia amemwomba Malkia aweze kumuona kwa kipi? Nitakujuza. Lakini kadhalika pia waziri wa kilimo ametangaza bei elekezi ya mbolea. Huyu ni Harris Kapiga, karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Zinaitwa Habari Tanzania. Watoto 220 walio chini ya siku 60 tangu kuzaliwa wamefanyiwa huduma ya tohara kinga iliyo salama katika hospitali halmashauri ya mji wa Kahama mkoani Shinyanga kwa kipindi cha miezi 4, ikiwa ni sehemu ya uhamasishaji wa jamii kufanya tohara kwa watoto wangali wachanga. Huyu ni Kasisi Costa ameandaa taarifa inayosoma kwako na Jacqueline Kombe.
Akizungumza na Clouds TV, kaimu mratibu wa ukimwi halmashauri ya mji Kahama Dr. Hemedi Bihemo amebainisha kwamba tohara kwa watoto wachanga ni salama na inasaidia kuondoa changamoto za mtoto kupatwa na magonjwa mbalimbali.
Tohara kwa watoto wachanga kwanza ni tohara au ni huduma ambayo inawakuta watoto wachanga waliozaliwa ndani ya masaa 24 mpaka siku 60. Kwa kuanzia siku 24 mpaka siku 60.
Kwa upande wao, baadhi ya watoa huduma ya tohara ya watoto wachanga wanaeleza faida za mtoto kufanyiwa tohara.
Huduma tohara kwa watoto mwitikio wake ni mkubwa, na kwa wiki tunafanya mara tatu kwa siku, Jumatatu, Jumatano na Jumanne.
The way tunavyozidi kuwaelimisha wanaitikia na wanaelewa. Mtu akitoka hapa mtoto wake amefanyiwa tohara, anaenda anamwambia na jirani yake na mwenzie kwamba mtoto wangu amefanyiwa, hajapata madhara yoyote, kwa hiyo nakushauri pia na wewe uende.
Nao baadhi ya wazazi waliozungumza na Clouds TV wakati wakifuatilia afya za watoto wao baada ya kupewa huduma ya tohara kinga, wakaeleza namna walivyohamasika kupatiwa huduma hiyo.
Akiwa bado mdogo hasumbui sana kama mtoto mkubwa. Pia watoto wadogo huwa hawashoni nyuzi, wanawafanyia hivyo hivyo, alafu baadaye na anawahi pia kupona kwa haraka sana.
Unaepusha maradhi kama vile UTI, na kuna kipindi nafikia njia za mkojo zinaziba. Kwa hiyo nikimpeleka akiwa mdogo, hayo maradhi mengine hayatompata.
Huduma ya tohara kinga kwa wanaume na watoto wachanga inatolewa na Wizara ya Afya kwa kushirikiana na shirika lisilo la kiserikali la IntraHealth International chini ya ufadhili wa mfuko wa Rais wa Marekani PEPFAR kupitia CDC.
Zaidi ya watu 100 wameandamana leo hii jijini Dar es Salaam mpaka ubalozi wa Afrika Kusini wakishinikiza kuachiwa kwa ndege ya Air Tanzania inayozuiliwa jijini JOHANNESBURG. Asia Matona anakuja na report kamili.
Ndege hiyo iliyokuwa inatoka JOHANNESBURG, Afrika Kusini kuja jijini Dar es Salaam Agasti 23 ilizuiwa kuruka kwa amri ya Mahakama Kuu ya jimbo la Gauteng. Waandamanaji hao waliokuwa na mabango yenye ujumbe mbalimbali kwa lugha za Kiingereza na Kiswahili wamefika katika ubalozi huo na kueleza malalamiko yao nje ya jengo hilo. Ndege hiyo aina ya Airbus A220-300 imeshikiliwa katika uwanja wa Oliver Tambo jijini JOHANNESBURG kwa amri ya Mahakama kutokana na kesi ya fidia inayomhusu raia wa Afrika Kusini Hermanus Steyn dhidi ya serikali ya Tanzania. Mtu huyo ambaye alikuwa anamiliki ardhi, mifugo na mali nyingi zilitaifishwa na serikali ya Tanzania miaka ya 1980 na walifikia makubaliano na serikali ya Tanzania, ambapo ilipofika miaka ya 1990 walikubaliana fidia atakayolipwa miaka 2000 akalipwa, na kuna kiasi kilichobaki ambacho mhusika amefungua kesi akitaka amalizwe kulipwa. Aidha, kufuatia maandamano hayo ya jijini Dar es Salaam, kamanda wa polisi kanda maalum Lazaro Mambosasa amelaani vikali jambo hilo na kusema kitendo cha kuandamana hakikubaliki na kuwasihi wananchi kuheshimu sheria, huku akibainisha kuwa kufuatia maandamano hayo mpaka sasa jeshi hilo linawashikilia watu watatu wanaodaiwa kuwa viongozi wa maandamano hayo.
Changamoto mbalimbali zinazozikabili shule za msingi na sekondari za wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam zinatajwa kuwa ni chanzo cha mdororo wa elimu wilayani humo, huku wadau wakionyesha nia ya kusaidia utatuzi wa changamoto hizo. Aziza Kendamba ameandaa taarifa hii, inaletwa kwako na Hussein Mihayo.
Kinondoni ni miongoni mwa wilaya za jiji la Dar es Salaam zinazofanya vizuri kwenye sekta ya elimu. Matokeo ya mitihani ya kitaifa ya miaka kadhaa iliyopita yanaiweka Kinondoni katika nafasi ya kujivunia mafanikio hayo. Hata hivyo, zipo changamoto kadhaa zikiwemo za miundombinu zinazokabili shule mbalimbali za wilaya hiyo. Hapa ni katika shule ya sekondari ya Mbezi Ndumbwi ambapo wadau wanajitokeza kununua mabati ya kuwezekea madarasa mbalimbali ya shule hiyo, jambo linalomvutia mkuu wa wilaya Daniel Chongolo.
Jumamosi hii ikipita, ile inayofuata nitakuja mwenyewe, nitashiriki huo ujenzi hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini wanafunzi nyinyi sitaki mje, nendeni mkawaambie wazazi waje kwa niaba yenu, sawa? Atayekuja na mfuko wa simenti tutapokea, atayekuja na tofali tutapokea, atayekuja na mfuko wa kokoto tutapokea.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule hiyo Judith Kilimo anaelezea baadhi ya changamoto ambazo bado zinaikabili shule hiyo.
Changamoto kubwa ni hayo madarasa, lakini pia changamoto nyingine ni vyoo, kwa sababu wanafunzi tulionao ni wengi na vyoo matundu tulionao ni machache sana, tuna matundu 12 tu.
Naye mdau aliyejitolea kununua mabati hayo akawa ana neno baada ya kukabidhi msaada huo.
Tukawiwa kusaidia jitihada za mkuu wa wilaya anazozitekeleza kwa niaba ya rais wetu.
Shule ya msingi Mbezi ina zaidi ya wanafunzi 1000 huku wanafunzi hao wakitumia matundu 12 pekee ya choo.
Wakati mataifa makubwa ya viwanda duniani G7 yakivutana na nchi ya Brazil juu ya kusaidia janga la moto unaoteketeza msitu wa Amazon, shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP yenyewe imetahadharisha eneo hilo ni muhimu kwa uhifadhi wa mazingira na maendeleo. Alichokifanya Godfrey Kusolo, yeye ameandaa taarifa ifuatayo.
Mkurugenzi huyo wa UNEP akaanza kwa kunieleza umuhimu wa kupambana na janga la msitu wa Amazon.
Umuhimu wa misitu kwenye climate change, kumitigate climate change, lakini pia kutoa oxygen. Amazon imeonekana 20% of the world's oxygen inatoka kwenye Amazon. Kwa hiyo umuhimu wa kuangalia na kuitunza misitu kwa hewa ambayo tunavuta, lakini pia kwa vizazi vijavyo.
Umoja wa Mataifa na serikali ya Tanzania zote zinabeba bango la maendeleo na mazingira. Je, kaimu mkurugenzi huyo wa UNEP anazungumziaje swala hilo?
Mna ajenda kubwa kabisa ya maendeleo endelevu ya mwaka 2030, lakini pia swala la mazingira likipewa kipaumbele.
Ni kweli maendeleo na mazingira yanaenda hand by hand, moja kwa moja. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia kwa mfano mambo ya plastiki, data imeonyesha, takwimu zimeonyesha kwamba plastiki nyingine zilikuwa zinaishia kwenye maji, samaki wanakula, watoto, wazee, vijana wanapata negative effects kwenye health. Hiyo inakuwa na effect kwenye health budgets za serikali. Kwa hiyo nadhani ni muhimu kuona kwamba mambo ya mazingira ni core part ya maendeleo.
Kisha kaimu mkurugenzi huyo wa UNEP ambaye ni Mtanzania akazungumzia wanavyoshirikiana na serikali.
katika kufikia malengo yao. Je, mnashirikiana vipi na serikali kuhakikisha kwamba tunapata hewa safi? Kuna ajenda ya mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo inaendelea kila vikao vikubwa vya kimataifa.
Ukitazama bara la Afrika, watu 600,000 kwa mwaka wanafariki kwa sababu ya air pollution kwa Afrika. Ni muhimu kwenye nchi yoyote ile, na tumefanya kazi na nchi nyingi sana kwenye mambo haya, kuangalia ni chanzo gani kinasababisha. Kwa mfano, kuna nchi ambazo magari ndio yanatoa pollutants, kuna nyingine ni viwanda. Kwa hiyo niko hapa kwenye mazungumzo na bado naendelea na mazungumzo na serikali kuona jinsi gani tunaweza tukawasaidia.
Mkutano wa 53 wa utoaji utabiri hali ya hewa wa msimu wa mvua za vuli wa mwaka 2019 kwa nchi za pembe za Afrika unaonyesha kwamba nchi hizo zitapata mvua za wastani na juu ya wastani katika kipindi cha kuanzia Oktoba, Novemba na Disemba. Kutoka jijini Dar es Salaam, Jerome Resasi ameandaa taarifa inaletwa kwako na Joyce Shebe.
Mkutano wa 53 wa utabiri wa hali ya hewa na msimu wa mvua za vuli za mwaka 2019 kwa nchi za pembe ya Afrika umezitaka nchi wanachama kwenda na kufanya tathmini juu ya utabiri uliotolewa na mkutano huo. Utabiri huo unaonyesha nchi za pembe ya Afrika zitapata mvua ya wastani hadi juu ya wastani. Akifafanua, makamu wa tatu wa rais wa shirika la hali ya hewa duniani ambaye pia ni mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya hali ya hewa nchini, Dr. Agnes Kijazi anatoa sababu za tathmini hiyo.
Ni matarajio yetu kwamba mvua katika eneo hili kubwa la Greater Horn ya Afrika zitaanza mapema. Pamoja na kwamba zitaanza mapema, lakini kwamba zitaanza mapema katika nchi gani na kwa viwango gani?
Utabiri huo pia unaonyesha kuipa Tanzania neema ya mvua katika maeneo yote nchini.
Ukiangalia katika ramani hii ni kama eneo letu la Tanzania lote linaonekana kwamba limewekewa rangi inaonyesha kwamba kana kwamba mvua itakuwa kubwa kwa nchi nzima. Lakini hii ni kwa sababu mifumo ya hali ya hewa iliyotumika ni mifumo ya kuangalia utabiri katika eneo kubwa.
The only area that will receive rainfall below average will be the area that's along the Red Sea.
Mkutano huo wa siku tatu ambao hapa nchini ulikuwa chini ya mamlaka ya hali ya hewa Tanzania umejumuisha nchi wanachama wa pembe ya Afrika ambazo ni Tanzania, Kenya, Somalia, Ethiopia, Sudani na Eritrea. Nyingine ni Sudani Kusini, Uganda, Burundi, Rwanda na Djibouti.
Asante sana kwa ajili ya kuchagua Habari Clouds siku hii ya leo. Kama nilivyokuwa nimekuambia, watoto 220 wamefanyiwa huduma ya tohara salama hapa hapa Tanzania, na mengine kufahamu kabisa kwamba kwa nini waziri mkuu wa Uingereza amemwomba kitu Malkia. Basi endelea kuwa pamoja na mimi, lakini kwa sasa naomba nimkaribishe rafiki yako anaitwa Prof Mwewe, analo jambo la kukueleza.
Wahusika mnaosimamia idara ya usafi wa mazingira ya wilaya ya Kibondo huko mkoani Kigoma, Mwewe leo amepaza mbawa zake hadi katika korongo hatarishi la Kamilanzovu ili kuwapa tahadhari. Korongo hili ambalo baadhi ya wakazi wa eneo hili wameligeuza kuwa ndiyo chanzo cha maji kwa ajili ya matumizi yao mbalimbali, lisipodhibitiwa litaendelea kusababisha vifo vya wakazi wa eneo hilo. Anachokijua Mwewe, miezi kadhaa iliyopita mmoja wa wakazi wa eneo hili alipoteza maisha hapa wakati akitafuta huduma ya maji, na nyie kuamua kuweka uzio ili watu wasiendelee kuingia kwenye eneo hili. Siku kadhaa baadaye, kwa sababu mmekuwa hamfuatilii mambo yenu, uzio huu umebomoka na hatari ya watu kutumbukia imerudi pale pale. Mwewe anawauliza wahusika, hivi hamjui kuwa katika eneo hili karibu na shule ambayo watoto wake wamekuwa wakikatiza karibu na korongo hili kila siku? Kama hilo mnalifahamu, ina maana hamjawaza na kuwazua kubaini kwamba kama mtu mzima alipoteza maisha, je, hali ya usalama ya watoto hao ikoje? Kama ubao wa maelekezo mlioweka hapa hauonekani tena, je, mmejipangaje kuondoa madhara yanayoweza kujitokeza Ikiwa mtu atatumbukia kwa bahati mbaya. Kutoka korongo hatarishi la Kamilanzovu, jirani na shule ya msingi Kanyahela, wilaya ya Kibondo mkoani Kigoma, mwewe amewaonesha, halafu huyo anaruka zake.
Asante sana Prof, mimi nakukubali sana. Sasa Brazil yaonyesha kukubali msaada kutoka G7. Wapi inakuwaje? Hapa ndipo ambapo tutakutana tuweze kuzungumza mimi na wewe.
Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na habari kimataifa kwa habari za wakati huo huo.